Wakili wa serikali mkuu, nasaidiana na Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi, Senior State Attorney.
Subiri, subiri.
Mshtakiwa yupo mbele ya mahakama hii tukufu na anajitetea mwenyewe. Mheshimiwa, shauri inakuja leo kwa ajili ya kusoma komito kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai,
Kwa mujibu wa kifungu gani?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 revised edition ya 2023. Mheshimiwa, subject to your kutokana na maelekezo yako ambayo mahakama itatoa, tunaomba upande wa jamhuri tunaomba tusome kwa maana ya kusoma taarifa ya mashtaka information kwa mujibu wa kifungu hiko kidogo cha pili pamoja na maelezo ya mashahidi wote ikijumuisha vielelezo ambavyo ni nyaraka. Tutasoma substance yake ya ushahidi. Kwa hiyo pamoja na maelekezo yako Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunaomba kuendelea kwa hatua hiyo.
Tatoa amri
Ndio Mheshimiwa.
hiyo mmeiwaive, kama hamja submit kwenye hilo
Mheshimiwa, kwa siku ile kama tulikuelewa ukasema tutasoma komito ila utatoa amri, sio ruling.
kabla ya kusoma komito.
Kabla ya kusoma komito ulisema utatoa amri. Ndio maana nimesema hapa tuko tayari kupokea maelekezo yatakayo tu.
Okay. Ikumbukwe kuwa tarehe 13 mwezi wa 8, yani siku ya Jumatano iliyopita, ilitolewa maombi na hoja tofauti kuhusiana na mwenendo wa upelekaji shauri hili Mahakama Kuu, yani committal proceedings, kwamba upande wa jamhuri uliwasilisha maombi ya ulifanya mawasilisho kuomba mahakama hii isirushe moja kwa moja, yani live stream, au kuchapisha kwa umma kwa ujumla kuhusiana na committal proceedings, ambapo upande wa utetezi ulipinga vikali. Sasa niende yapi mambo muhimu ya kuzingatia kwenye amri hii. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, Mahakama Kuu katika shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17059 ya mwaka 2025 DPP dhidi ya Tundu Antipas Lisu ilitoa maagizo ya kulinda mashahidi wa waandamanaji, yani civilian prosecution witness, wale mashahidi wa kawaida, kuhusiana na preliminary inquiry hii, yani kuhusiana na shauri hili linaloendelea hapa 8607 ya mwaka 2025. Na maagizo hayo yalikuwa yanajumuisha kutofichua utambulisho wa mashahidi, marufuku ya kusambaza nyaraka au ushahidi unaoweza kufichua utambulisho, ikiwa inahusu pia ruhusa ya kutumia majina ya utani, yani pseudonyms, na maagizo kwa waendeshaji mashtaka, yani National Prosecution Service, kwamba walipaswa kuyasaga au kuhariri Taarifa za mashahidi.